Wapendwa ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzoni, leo ni siku ya 8 ya novena yetu ya Roho Mtakatifu. Na tunapoadhimisha siku hii ya 8 ya novena ya Roho Mtakatifu kabla ya siku ya Pentekoste, tunamuomba Roho Mtakatifu atupe mwanga. Na tunapomuomba Roho Mtakatifu atupe mwanga, tunajiuliza ni kwa nini tunamuomba huyo Roho Mtakatifu atupe mwanga. Tunamuomba Roho Mtakatifu atupe mwanga kwa sababu ya ujumbe ambao tumeusikia kwenye masomo yetu ya leo, hasa kwenye somo la Injili ambapo tunaona kwamba Roho Mtakatifu tunamuomba atupe mwanga kwa sababu utume wetu umejikita katika kulisha na kuchunga kondoo. Utume wetu kama Wakristo, kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwaliko tunaoupata leo ni kulisha na kuchunga kondoo. Tunapopewa mwaliko huo, tunaona katika somo la kwanza Mtume Paulo akiwa anatekeleza utume huo anapelekwa barazani, lakini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, anapopelekwa barazani, hata wale washtaki wake wanatambua kazi yake aliyokuwa anaifanya. Ndio maana wanasema mtu huyu amekuwa akimtangaza Kristo, akimtangaza Yesu, akimtangaza Mungu, akitangaza matendo makuu ya Mungu. Wale washtaki wanatambua, na wanapotaka kumhukumu wanakuwa na wasiwasi. Tunajifunza kupitia maisha ya Mtume Paulo kwamba tunavyotekeleza vizuri utume wetu wa kulisha na kuchunga kondoo, hata katika changamoto tunaweza tukapita. Mtume Paulo anakutana na vikwazo, lakini kwa sababu yeye ameamini kwamba kulisha na kuchunga kondoo ndio utume ambao Kristo ameweka ndani yake, bado anapita changamoto zote. Tunapopewa ujumbe huo, ndugu zangu, Yesu anaendelea kukazia kwenye Injili. Anamwambia Petro na anamuuliza mara tatu juu ya utume huu wa kulisha na kuchunga kondoo. Na anapomuuliza mara tatu, anataka uhakika. Kama Petro alivyomkana Yesu mara tatu, Yesu anataka uhakika kwake mara tatu juu ya kuchunga na kulisha kundi la Bwana. Tunapopata mkazo huo, sisi tunaosali siku ya leo kumwomba Roho Mtakatifu atupe mwanga ili kuweza kulisha na kuchunga kondoo, tujiulize, tunalisha kondoo malisho gani? Ni malisho gani ambayo mimi kama Mkristo ninawalisha kondoo wa Bwana? Kila mmoja wetu amekabidhiwa kundi la kondoo. Je, ninawalisha malisho gani?
Kama wewe ni mwanafamilia, umekabidhiwa familia yako, umekabidhiwa jumuiya. Kama wewe ni kiongozi, umekabidhiwa jamii kama Mkristo, ili tuwape malisho bora. Je, tunawapa malisho bora au malisho yaliyoharibika? Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tutoe malisho bora, tuwalishe kondoo kwa malisho bora. Matendo yangu, mawazo yangu, maneno yangu yaweze kuwa malisho bora kwa kondoo wa Bwana. Lakini pia kuchunga, tunachungaje? Tunawachungaje kondoo wa Bwana? Tunapopewa mwaliko huu wa kuchunga, kila mmoja wetu aangalie anachungaje. Kuchunga ni lazima kuwaweka kondoo pamoja. Huwezi kuchunga kondoo wakati unawatapanya, watakuponyoka. Ili kuchunga kondoo inavyotakiwa, ni lazima tuwakusanye pamoja. Tunapoomba mwanga wa Roho Mtakatifu, tunamwomba pia huyo Roho Mtakatifu atupe mwanga wa kuchunga kondoo. Kundi la Bwana linatawanyika kwa sababu sisi wenyewe tumeshindwa kuwachunga kondoo. Inawezekana mimi na wewe ambao tunaitwa wachungaji wa kondoo kwa wito wetu wa Ukristo, tukimfuata Kristo aliyekuwa mchungaji mwema, saa nyingine tunawatapanya. Badala ya kuwachunga na kuwaelekeza kwa Kristo, tunatapanya wale kondoo. Mwaliko tunaopata leo, mwanga tunaouomba, nuru ya Roho Mtakatifu tunaiomba siku ya leo, itusaidie tuweze kuwachunga kondoo, kundi la Bwana, kulikusanya kanisa mahali pamoja, na tutalikusanya kwa jinsi ambapo tunayasikiliza mafundisho na kuyaweka kwenye matendo. Tunaposikia mafundisho na kuyaweka kwenye matendo, hapo tunawakusanya kondoo wa Bwana. Ni mara ngapi tumewakusanya na kuwachunga kondoo? Hata familia zetu wakati mwingine zimetushinda. Tuombe huo mwanga, tuombe huo mwanga na nguvu ya Roho Mtakatifu utusaidie, ili tusije tukashindwa katika utume huu tuliopewa wa kulisha na kuchunga kondoo. Tunakaribia mwishoni mwa novena hii ya Roho Mtakatifu na Pentekoste inakaribia. Tuombe mwangaza huo utusaidie kulisha na kuchunga kondoo popote pale utakapokuwa, ukiwa sokoni, ukiwa barabarani, ukiwa unatembea, ukiwa kwenye daladala, jitahidi kutekeleza utume huu wa kulisha na kuchunga kondoo kwa maisha yako yanavyoonekana. Watu wakituona tu, wanavyoona maisha yetu, washibishe kwa neno la Bwana, waende kwenye mstari ulionyooka wanavyotuona tu. Kama we ni mwanashirika, shirika lako likusaidie kulisha na kuchunga kondoo wa Bwana. Hapo tutakuwa kweli tumeipokea hiyo nuru ya Roho Mtakatifu. Jambo hili la kulisha kondoo na kuchunga si rahisi. Ndio maana tunasali asubuhi ya leo, tumwombe Mungu atupe huyo Roho Mtakatifu ili utume huu wa kulisha na kuchunga kondoo tuweze kuufanya kwa ufanisi.
Tumsifu Yesu Kristo.